Tabasamu langu ni wewe, mtetezi na mfariji ni wewe. Sitishiki wala sibabaiki napokuwa karibu na wewe. Oh, sitishiki wala sibabaiki napokuwa karibu na wewe. Kwako ndiko kuna msaada wetu, kwako ndiko kuna faraja. So nitayainua macho yangu juu, nitazame mlima Sayuni. Nitayainua macho yangu juu, nitazame mlima Sayuni. Mlima Sayuni ni wewe, Mlima Sayuni ni wewe Bwana. Hey, yeah. Hey, Baba, mlima usiotikisika Bwana. Oh, oh. Hey, Bwana, wewe kimbilio la vizazi vyote, yeah. Hey, ni wewe tu, sitaabudu Mungu mwingine. Nilipokwenda mbali nawe, nilipokwenda mbali na upendo wako, sikuwa na raha, sikuwa na amani, sikuwa na mfariji, sikuwa na msaada, lakini nilifikiria na kutafakari ya kuwa wewe upo, ya kuwa unaponya, tena unaganga mioyo na unainua. Bwana, yeah, Bwana, yeah. Na ule upendo ulioufanya ulinitoa matopeni mimi, na leo nang'ara, na leo naheshimika.
Simame tumuombee kidogo, sasa zinakwenda. Tunifuate. Tunaenda ngambo.
Unaniita mwana, mimi nakuita baba, ni upendo tu wako. Yeah, yeah. Oh, Lord, kweli, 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 ni wewe kimbilio, mfariji, yeah. Tegemeo, tegemeo, you Bwana, yebo, yebo. Woo. Ni wewe Bwana wangu, yeah. Amebadilisha historia yangu na amegeuza maisha yangu, yamekuwa yenye furaha, yamekuwa yenye amani. Huyu Yesu amenipa kicheko, huyu Yesu amenikumbatia. Tamusifu, tamuinua milele yote, milele yote tamuinua Bwana. Yebo, takusifu Bwana, yeah. Ni wewe, yeah.
Mwenye atakuwa na neno la kusema.
Anafika hapa tunamtia kwenye orodha, tunamtia kwenye programu. Bo, tunaita wakwe wawili. Pardon. Karibu wa mama, wa baba, vijana. Tunataka kuleta shukrani kwa watu wote. Tangu ile siku ya nne nisikia kwamba kuna Kitumba kunaanguka msiba, mliacha makazi mukafika mukaleta mchango wenu kuja kutufariji, mukafika kuja kutulilisha, na tukasema ya kwamba leo siku ya sita au siku ya posho tutanawa maji. Na leo tena mnakuwa hapa, naona wamama, naona wababa, vijana wa kike wa kiume. Tunaleta tena shukrani za rambirambi kwa kazi mmefanya. Mngeenda mahali mbalimbali, lakini mlisema hapana, mwache twende kulia pamoja na Kitumba. Tunasema asante kwa kazi mmefanya, na mtulie sasa, msikie lile ambalo na Kitumba atakwenda kuambia. Leo mnakuwa Batumba, nyewe wote hapa mko Batumba kwa leo. Juu shida ikinipata mie hapa, nyewe wote mtaningakia huko. Juu nini mnakuwa Batumba? Tunasema asante sana, msiachie pale, na kwa kila mlala, kwa kila taifa mwe mnafanya hivyo. Hapa Uvira kunakuwa ungali upendo wa ule ushirikiano pamoja kwa ngambo ya kilio. Na tunasema Batumba, vijana Batumba, Banyere Tumba, bamama Tumba, muangalie ngando ya watu na kwa hapa. Si Batumba tu, mbali kunakuwa kila kabila wanakuja kutufariji kwa huyu papa ambaye ametuacha leo.
Uvira, tariki 24 mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Utangulizi. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Ayubu 14 na mstari wa kwanza. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa ndani ya lokalite ya Kitala, groupement ya Kalungwe, shefri ya Bavira, tariki 11 mwezi wa 8 mwaka wa 1935. Majina. Kisha kuzaliwa, marehemu alipangwa majina haya na wazazi wake: Citoyen Aroni Kalama wa jamaa la Batumba. Wazazi. Baba yake aliitwa Kalama wa jamaa la Batumba, naye tayari ni marehemu. Mama yake aliitwa Kaboga na Mbonda wa jamaa la Batala, naye ni marehemu. Maisha ya kiroho. Marehemu Citoyen Aroni alimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake na kubatizwa ndani ya maji mengi katika kanisa la Sepza. Zamani lilikuwa likiitwa Sepza, kwa leo ni WTM CEPAC. Mnamo mwaka wa 1950 akapewa pia huduma ya ushemasi. Baadaye akabadili imani na kujiunga na imani ya Messager ama Assemblée ikiongozwa na Pastor Kiza Muhato mnamo mwaka wa 2010, na ndani ya kanisa hili ndimo amemaliza safari yake. Ndoa. Marehemu Citoyen Aroni alioa wake watatu. Mke wake wa kwanza alikuwa akiitwa jina la Honorina Maivuno wa jamaa la Benelenge. Akabahatika kuzaa naye watoto 11 wakiwemo wavulana 8 na wasichana 3. Walio hai ni watoto 9, mkiwemo Wavulana 6 na wasichana 3. Waliofariki ni watoto wawili, wote walikuwa wavulana. Baadaye akaoa mke wake wa pili aliyekuwa akiitwa kwa jina la Fatuma Jacqueline wa jamaa la Balambo, naye tayari ni marehemu. Alibahatika kuzaa naye watoto 8, mkiwemo wavulana 6 na wasichana 2. Walio hai ni watoto 6, mvulana mmoja na wasichana 5. Waliofariki ni wavulana 2. Baadaye akaoa mke wake watatu aitwaye kwa jina la Godelive Mbakani wa jamaa la Benelenge, yeye iko hai. Akabahatika kuzaa naye watoto 8, wakiwemo wavulana 3 na wasichana 5. Walio hai ni watoto 6, mvulana mmoja na wasichana 5. Waliofariki ni wavulana 2. Uzazi. Marehemu alizaa kwa ujumla watoto 27, mkiwemo wavulana 17 na wasichana 10. Walio hai ni watoto 20, mkiwemo wavulana 12 na wasichana 8. Waliofariki ni watoto 7, mkiwemo wavulana 5 na wasichana 2. Marehemu aliacha jamaa la watoto 20, wajukuu walio hai 122, wajokoloza 116 na kajokoloza wa 4. Kwa ujumla marehemu Citoyen aliacha jamaa la watu 262. Kazi. Marehemu Citoyen alijihusisha sana na kazi mbalimbali. Alifanya uchuuzi wa biashara mbalimbali, nguo, sakoshe, diver. Alienda kuviuzisha ndani ya nchi mbalimbali, Tanzania, Kalemie, Lubumbashi, Burundi, Bukavu, Goma na Butembo. Alitumika pia kazi ya barabara, ilikuwa ikiitwa hapo Seaza, hiyo entreprise. Alitumika pia kutripe kama vile juge coutumier. Magonjwa. Marehemu aligonjwa muda mrefu. Kisha tu kifo cha mke wake wa kwanza, alianza sumbuliwa na magonjwa ya pressure ama tension pia na estoma. Alitibiwa kunako hospitali mbalimbali Burundi, hapa kwetu Uvira, General, Polyclinique La Fantaisie, Centre de Santé Eugenie Pico, Centre de Santé Sans Vacances. Wahenga wanasema mtu anatibu magonjwa lakini hatibu kifo. Ilipofika juma jana, magonjwa yalizidi zaidi sana, yapata juma moja kabla hajafariki. Marehemu hakufumbua tena macho wala hakutumia tena chakula. Ilipofika siku ya tatu ya tariki 24 mwezi huu wa 9, pasaa 11 za asubuhi, marehemu akaaga dunia. Kuishi. Marehemu Citoyen Aroni Kalama aliishi hapa chini ya jua miaka 90 ama 90. Nonanta. Matakwa. Sisi jamaa la Batumba, wajomba, Batala, kanisa, marafiki, majirani na wote waliomfahamu tunamtakia mapumziko mema peponi. Asante.
Ndio tuna mmoja wa kanisa anafika hapa anakuja ombee chakula.
Yetu ateta kindu ke kwanza kengabwira bandu bakize nyuvwe Bandu banyuvwe byetu wakizibabwira bino biri hano bizibuzibwa bitaka bitaka ni bindu by'emisinga ne bindu by'emisinga bapasere basinga hunira bindu by'emisinga nanga bapasere bakizinyuvwe tukizichanga bindu by'emisinga ne kanisa nanga bino biri bitaka mifwizi benu mwabona bandu boshi bashumbira hano juu ya ino mifwizi iyarenga hano ne mifwizi yarenga hano tulonzeze tubwire bandu bakizinyuvwe batano barateta vino tureke mbambane mbambane zebiki na mwene kiugo kyage okolaga avwa tukizireke mbambane zebusha mifwizi benu betwe twete buzibwa tuli batumba ne mubembe wanateta bino aseme kuarulirana milyango lusilubolo bandu kama bahalulirana milyango lusilubolo nanga uteti kama nakushomba nanga nilonzeze tugende munzira ili sawa sawa. Mbasi zizigenda kumuzinzi bakazikanga kisha kukanga mbasi zinashabuke na indi hyanya kandi zira mbasi zigaba kumwe nani zinagende munzira imwe ne bandu ebanga hemugagenda muzira imwe munaye mutelwana musigahikako mugagenda na betwe tuleke kulwana tuli muzira imwe naho mifwizi bene Kalambe walibwatire hakitala na yaho hakitala niyetu alikuteta kama ni province ye kwetu betwe batumba ni hali bashukuluza boshi ni hali bashukuluza boshi yao hakitala na wazikizi mundu aizi kitala bavyala birondo binga bange kihumbi na yao hakitala ni heba shokuluza bali mukuhoza bali mukuhozeza bali mukubikire lumba heniyo ne lumba zene libwe lye lumba lili heniyo mpaka zene vino yekabomba ratari bongo lisieniyo ilyo libwe lye lumba bashaga kitala bamwe basigala bumba bandi bagenda mpaka hano Kavwanga baika Kavwanga babikaribwe heniyo lye lumba na vino zene libwe lili alira lye lumba lyeba shokuluza bali mukuhoza bandu bagwatwa ne bulwazi bwebutendezi bandu bakizitenene na bakizinyubwe maestware galivini bandu bagwatwa ne butendezi bamwe basigala bumba Kalambe wasigala kitala Baruweza basigala bumba na bamururumyo banabo babo hano Kavwanga baika Kavwanga bulwazi bw'obutendezi bwabwa bwashabula bandu kushabula bandu balumama bamanuka kuno kwifo bamanuka Kiribula Na bamukulutenga bamanukano kiribula Rudima wajabuka mpaki itu Mwiriri wasigala Gomba. Sasa zene ndwano yebiki yetu wete malanga kugira ndwano tugingire mu histoire vini vetu avwire na ni vivyo tusigake na mubingi betwe tata wani kuteta vino netegenda kitala ne nyumba yeni ngalala mwenimo ngalala mu nyumba ya Kalama ni mwene wetu ari yaho kitala. Basi Kalambe wasigala harira wabuta Kalama ngwabute Kalama. Hey Kalama nega wala maharira wabwira ise nakula ise wayemere ise wamubwira ndao handi ukagenda mubatala sabatala ni bamuretu betuli kumwe wayanga munyere batala nege wabo munyere batala wabuta kaumbirizo ngwabute kaumbirizo wabuta Aroni ngwabute Aroni wabuta Stani ngwabute Stani wabuta George beto twizi kama bali begwa be batala bali begwa be batala muvira wanateta vino wanakala mugani vino ngukia yabira waivui wa mugongo asibasi kia yabira waivui wa mugongo asizibasi malanga kekuweka muzigo ugubike hano kuivui kama ivui lyayabirwa usinga kusosa hano kumutwe mifuizi bene miombolo ni vivyo bandu baleke mbambane na harira hashonga shonga ngima hainga shonga shonga niezi jabukira kunduhanga ba miaka jana kama ngima yete shonga yete yakuluzi ina shonge na shonge mwisho naho igashabuka igavwa lero inameya balala inagende bula bwana na betwe tuleke mbamba mundu kama wakubwira nanga nili mwene wenu uli mwene wetu kangalaira usi mwene wetu ngalahira mukiziba nge bandu bekwinduka induka lilo gambo nena bwirire lusuku lumwe nabwirire mugalafinga batereze namubwira ye batereze wehe si wehe we uli mugalani wehe sati ni shukulobe sati wahuluka hali yetu hali yetu kitu nega huluka tuisanyi tweshi kumbe tuleke bilomolo bisika tutwala kwasi na vino twateta vino kale mwanyuva bulamu bwono mundu ubwasomwa hano Aroni mu bulamu bwage wayanga bamawe bashatu Na bana bamawe bashatu babiri kale baitaba tataleza. Na hano mununo lugo musigalire mawe umwe, na uno mawe umwe asigalire muluno lugo ni wasigala ne bana boshi, alolage bana boshi, alole bana luno lugo lotwasiga hano na ugumama wasigala hano asigale mulugo, sababu nege lusiku lwe Mungu akamubuza kizibara bakakibaeniyo nebo bakaye bakamtwale kuyamubisha. Ni vivyo betwe batumba tusizibona mulozi asabonere kolo aho kabetwe nituga yateta nanga mundu wetu walogwa nanga buli bulya butala bwabamala batumba boshi ni ubuno kandi butweterere, ni ubuno butweterere hano ne bandu bangateta vino yebalya aho betwabona kubatumba sisi bisizi koreka nanga mulore ne mesho kizibira betuwagira nibye mugabona ni myazi mugatwala mwanyi uvwa kale bateta mwene mbuga wayemera message nagehe hano tusiga imika tugalangula mundu kizi ugasigala naho muluno lugo muvalya bana bamwene ino mbuga mifwizi benu miomboloko bindi tugabiganula ndusiku aksante kwa etwa babwira tangia malanga tusiga imika kolo asiga imika twabulonza kubabwiraga vino mwizi mukotokizi wa shaja hano aete mwana angaba ne bana, lakini hari mwana umwe kizi agasigala hano ni agakizi koza banake igali mashungu ni bakizi yakwa bana mubaze mashungu na ni vivyo twalonza tubalangulage kizimundu wasigala hano mwino mbuga uno ni mundu wasigala mwino mbuga, ni wasigala mwino mbuga ni agalinda banage boshi mashungu goshi bakiziye gasaze kwa uno bana banyere bakizigende kwage kumuhuna mashungu na sabe na babwira tangia malanga ina wa uno ali hano Nege arere ina mpaka lusiku lwe tataleza agamubuza. Na ni vivyo vetwalonza kubabwira bandu boshi babone, bakwi babone, bashirani babone, uno ni wasigala kulola ino ngabo yoshi yasigala hano beu beu.
Tukamuweza shughuli anakimbia. Nimeona hapa. Tulikuwa pamoja hapa. Sasa tutakuwa kesho mumbika bika batabarana, mumbika bika wazee na tena mtu siku. Ha? Bon. Tunaendelea. Tukiendelea tunasema hivi. Mzee Aroni Kalama ni mtu alifanya, ulikula deni lake wewe naye ukaacha kumlipa na mkaonana naye kwa vile amegonjwa miaka mingi, ukasahau kuja kulipa ile deni. Lakini najua ana waandishi, ana watoto wenye walisoma, kama uko na deni lake kuja tukuone na tukajue jinsi ya kukulipisha. Ndio anasema baba wazee wanasema hivi hivi, shungulwa iko tunamuita Asmani na Mgandika afike hapa kama vile mshauri. Karibu Asmani. Ile mambo ya kusema makaburi hapa hakuna, tukatala jua tukuimika, mtu kusema baliimika baliimika. Huyo alikuwa mtu wa message. Kwa hotuba mbalimbali tunaita Kibingira, naona Kibingira hapo. Hamuna wajenesi, hamuna vijana.
Luno evino mukibundi kwanga bakuri musanza ulumwe na betwe tuzi.
Na wengine wakubwa mbalimbali na wengine wa deserire na wengine wa chef de quartier mbalimbali wamefika hapa pamoja na kikundi cha wazalendo. Ameona kwamba aje amboleze jamaa. Tunamuita karibu chef de quartier wetu kwa kuweza kuomboleza hii jamaa kulingana na utaratibu wa serikali yetu. Karibu chef.
Tunasema mjambo kwa wote, amjambo tena. Najua kama leo ni siku ya kutinda musba wa baba yetu ambaye ametuacha hapa. Najua kama na maneno mawili au matatu tu. Najua ile siku nizungumzia juu ya carnet de menage. Yeyote mwenye hajaandikisha ndani ni lazima alete ile buku tuandike ndani. Lakini kama lile buku Munyarwanda alipana pesa alafu akapata lile buku, na tunakuta kwako Munyarwanda awe infiltré ana lile buku, wewe mwenye alitumikisha kwenda pata lile buku, mtapita njia moja. Jana tulikuwa kukilio cha kumuzika General Adolphe. General mmoja alisema hivi, adui anajipanga kutumikisha wanawake. Adui anajipanga kutumikisha wanawake. Kwa njia gani? Yeye kuna wanawake ambao wataingia hata kwenye mahoteli na wale watatumikishiwa kwenda kuwaona wazalendo, na wakati watatumikishiwa hivyo, eti watachukua sumu wanapaka kwenye matiti ya maziba. Sasa wakati yeye anakuwa na mzalendo fasi moja hivi, wanakuwa na kupenda na kupenda. Sasa ile chongo ya maziba ile sote anza bulula bulula hayo, kumbe ni sumu ndio kona bulula.
Wanatumikisha wanawake kwa njia kama hiyo. Unajua kama waasi wana njia nyingi za kujiinfiltre, hata kufanya mtu kuwa msazi anaweza kapitia mwa njia kama hii. Unajua kama huyu ni msazi, huyu ni msazi, kumbe kwa infiltre ambaye anakuja kupeleleza uhuru wa Uvira ya Uvira na teritwari ya Uvira. Sasa kama hauna akili ya kupambanua hivyo, utakutana mwingine yote infiltre unakuwa ndani. Na wakati infiltre anakuwa ndani, yeye ndio mwenye anayekalaga na dirige sasa namna gani wataingia ndani ya mji. Hiyo ni njia mojawapo ambayo adui iko anatumikisha. Unaona wazalendo si walikuwa kumilima, hawakuwa wanaona wanawake. Sasa hivi sio wanapata pesa. Sasa wakiona wanawake wazuri watafanya haya. Si watakimbilia ni kwa wao, ni kwa wao. Na ndio sasa inaleta shida. Sasa wewe ni lazima hii habari uambie mzalendo asitishike. Security haiko chef de quartier tu, hapana. Ni kila mtu ambayo neno tunasikia na wewe uende unapandikiza. Ni mahubiri, tuko mahubiri ya kuambia watu. Tuko mahubiri ya kuambia watu. Basi hiyo ilikuwa ni neno ambalo tuliambia. Sasa na ndio ulisikia masasi kusema kama ni vita, hapana. Haikukuwa vita. Walisikia wanafika.
Bashaga Kibone Batu.
Bashimbi batupatie mtu mmoja na Babumba batupatie mtu mmoja. Babumba batupatie mtu mmoja na wapo watusaidie watu wawili. Espoir Mjeje kuya hapa. Na wapo watusaidie na watu wawili. Wapwa zetu watusaidie watu wawili. Sawa, mnaona gisi chakula gisi iko. Wapwa washimame waende mudepo wakamate chakula mule. Wapwa washimame waende mudepo wakamate chakula na watapata mlango mmoja mule. Tunaalika wamanyana wetu ambao wanakuwa hapa, wamanyana wetu wanakitumba ambao wanakuwa hapa, nao pia washimame wote kwa jumla, waingie humu ndani. Kuna sala ambayo leta kwanza kese mbili hapa kwenye niko kwanza. Kese mbili zisimame hapa kwenye niko. Sawa. Kese mbili. Sawa, Mika. Tunakamata ingine kese moja. Tunaenda mwale kote, mwenye akuli ndio mpatie chupa, mwenye akuli mpatie chupa. Tunakamata ingine kese moja, ona chunga, ingine kese moja, twende pale. Ah, kese moja, kese moja. Kese moja, twende hapa, twende hapa. Twende hapa na. Mwenye akuli apate chupa naye. Sawa, tunakamata ingine twende kwa garso hiyo. Twende kwa garso hiyo, twende. Sawa. Kama mnamaliza mkuu hapa. Acha kwanza ile pale. Leta na pesa kama kama. Wanasema wajukuu waingie mlupango ya maki. Sawa, mchunge, niko na list hapa. Sawa, niko na list hapa ya watu wenyewe waligabura. Niko na list ya watu wenyewe waligabura. Sababu tupate safari mimi niwapatie hiyo kesi. Hakuna cha kushaka.